Moja kati ya stori ambayo ina trend sana kwa sasa mitandaoni kuanzia Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla inamuhusu mchezaji wa klabu ya PSG na taifa la Morocco, namzungumzia Achraf Hakimi ambaye ana trend kwa sababu ya mke wake kudai talaka, alafu kwenye talaka hiyo anataka wagawane mali. So shauri likapelekwa mahakamani na mahakama imeamua kwamba Achraf Hakimi yeye hana mali yoyote kwa sababu katika urithi wa mali zake ameandika jina la mama yake, yani mama yake yeye ndio mrithi wa mali zote, kwa hiyo yeye hana chochote. Kwa hiyo hiyo kesi kama imemrudia huyo mke wake anayedai talaka kwamba Hakimi hana chochote, sasa utachukua nini au utagawana naye nini? Hiyo ndio story ambayo imekuwa gumzo sana na watu wengi sasa wakaanza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hicho kilichotokea. Baadhi ya wanaume wengi wamemsupport na wameunga mkono kile ambacho amekifanya Achraf Hakimi, ila baadhi pia wanawake wengi pia wameona kama Achraf Hakimi kama mtoto wa mama hivi, kwa nini ameamua kufanya hivyo, asingegawana mali na huyo mwanamke ambaye ameachana naye. Sisi tukaona sio kesi, tumemtafuta mwanasheria anaitwa Edson Kilatu, ananyoosha maelezo zaidi kuhusiana na tukio hili lipo vipi kisheria, kwamba Achraf Hakimi mali zake zote amemwandikisha mama yake, kwa hiyo hana chochote, na mke wake pia ambaye alikuwa anataka wagawane mali baada ya kudai talaka ya kuachana kwao.
Kanuni za mgao wa mali ndio inavyovunjika zinafanana fanana kwenye nchi nyingi. So kwa utaratibu, kwa mfano nikichukulia utaratibu huu ambao wale wameufanya unalingana na wakwetu, kwamba mali ambayo inagawanywa ni ile mali ambayo mmechuma pamoja, mnayoimiliki pamoja. Sasa kama mali hii inaonekana inamilikiwa na mama yake, kwa vyovyote vile mahakama isingeweza kulazimisha ifike mahala ikachukua mali ambazo umiliki wake ni wa mama iweze kuingiza kwenye mgao. Kwa hiyo haijalishi umiliki wa mama ulipatikana vipi, kwa sababu hiyo ni hoja nyingine, haiwezi kaingia kwenye mambo ya ndoa, kwa sababu tayari zipo. Kwa sababu mwisho wa siku, ili ujue umiliki ni wa nani, mnaangalia ushahidi uliopo. Sasa ushahidi unaonyesha zile mali ni za mama. Kwa hiyo kama kuna mtu ana mashaka kwamba inawezekana pengine zimeingizwa kwa jina la mama kwa lengo tu la kumnyima huyu haki, sasa hilo ni swala litakuwa ifunguliwe kesi kwa ajili ya kupata ufafanuzi, mahakama iweze kusikiliza kama kuna ushahidi, ili ipate ufafanuzi wa jambo hilo na kutolea maamuzi. Kwa hiyo kama ikigundua hizi mali pengine ni za huyu mchezaji, lakini amezipeleka tu kwa lengo tu la kutaka kukwepesha huyu, na kama kuna ushahidi kabisa umejitosheleza, basi mahakama inaweza katoa mwongozo juu ya hiyo. Lakini vinginevyo kile kilichoandikwa kwenye umiliki, nyaraka za umiliki ndio ambacho kinaelezea kwamba mmiliki wa mali ni nani, mpaka iseme vinginevyo na mahakama.
Kwa hiyo hapo sasa ndiyo mpaka labda huruma ya mama aamue labda kumpa asilimia fulani huyo aliyekuwa mkwe wake.
Na vyovyote vile, kwa sababu ni mali ya mama, hata mama akiamua kumpa, hatuwezi kusema amempa mgao, atakuwa amempa zawadi tu au ametoa kwa huba wanaita. Kwa hiyo bado haitahesabika kama ni sehemu ya mgao wake kutoka kwa mume wake, kwa sababu hiyo ni mali inaonekana ni ya mama kabisa kwa mujibu wa sheria.
Achraf Hakimi yeye ndo mali zake amemwandikisha jina la mama. Vipi kama yule mwanamke naye alikuwa na mali zake ambazo alizipata akiwa na Achraf Hakimi? Je, zile mali za mwanamke wanaweza kagawana pamoja?
Kinachogawanywa kwa mujibu wa sheria ni chumo la pamoja. Mali zile ambazo kuna jasho kwa namna moja au nyingine, kuna jasho la kila mmoja katika wanandoa. Sheria inaruhusu mke anaweza kamiliki mali za kwake peke yake, mwanaume pia anaweza kamiliki mali za peke yake, na kuna mali ambazo zinakuwa zimechumwa mkiwa pamoja, kwa maana kwamba tunaamini zina mchango wa kila mmoja. Kwa hiyo zinazogawanywa ni zile zenye mchango wa kila mmoja. Sasa kama yule mwanamke pia na mali zake ambazo hazitokani na nguvu ya pamoja na mumewe, hizo ni haki yake, haziwezi kaingia kwenye mgao, kwa hiyo zitabakia kuwa za kwake tu.
Kwa hiyo hata Achraf Hakimi mwenyewe akitaka baadhi ya mali zake itabidi amrudie mama sasa.
Sasa changamoto iliyopo, kama kweli, kwa sababu tayari wengi wametilia shaka hiyo, kama huyu mchezaji hizo mali pengine kweli alimpa mama kwa lengo tu la kutaka kumnyima mke wake, madhara yake ni kwamba leo labda tuzungumzie, ikitokea bahati mbaya pengine labda mama kafariki, kwenye mirathi hizo mali zote zitaingia kwenye mirathi ya mamake. Kwa hiyo kama na ndugu zake wengine asije akategemea atasema ni za kwake, kwa hiyo zitaingia wote watapata, kwa sababu itakuwa ni mali ambayo ni ya mama. Hawezi wakasema kwamba alimpa tu mama aweze kuzishikilia, kwa sababu mpaka sasa kwa mujibu wa sheria anayeonekana ni mmiliki ni mama. Kwa hiyo kuna hatari pia ya kufanya ujanja wa mazingira hayo, kama kweli ni ujanja umefanyika, kwa sababu mwisho wa siku huwezi ukawa salama sana. Hizo mali zipo tayari, ni mali za mama. Hata leo akigombana na mama au mama akiamua kuzitapanya hizo mali au akaamua hata kuziuza, Ashraf aweza akasimama na kusema bwana, mimi napinga mali ni za kwangu, wakati zinaonekana kabisa uthibitisho wote ni za mama. Kwa hiyo kuna changamoto sana pia kwenye mazingira hayo.
Kwa hapa kwetu Tanzania, vipi tumeshawahi kuwa na kesi ya namna hii na sheria zikoje kwenye kutafsiri matukio ya namna kama hii?
Bahati Bahati mbaya hatuna kesi ambayo ilifika mahala mpaka ikaamuliwa ili kuonyesha labda mtu alificha mali kwa kupitia jina labda la mzazi wake, lakini kimtaani mtaani unakuta malalamiko ya watu mara nyingi yapo, ila mara nyingi unakuta wanashindwa kwenda kuthibitisha kwenye mahakama ili kuonyesha kwamba hii mali kweli ni ya labda ni ya mke au ni ya mume, aliamua kwenda kutumia jina la mama kama ni kichaka cha kujificha. Kwa hiyo bado hatujaona kesi sana ambayo inajibu moja kwa moja swali hilo kwa hapa Tanzania.
Baadhi ya wanaume wengi wamefurahia sana hili tukio au hii kesi ya Achraf Hakimi, na baadhi ya wanawake wengi wameonekana kama kuchukizwa na Achraf Hakimi, wameona kama mtoto wa mama, kwa nini ameamua kufanya hivyo. Unahisi kwa nini wanaume wameamua kufurahia na wanawake wameona kama wamechukizwa, wanamuona kama Achraf Hakimi labda ni dhaifu au kama ni mtoto wa mama hivi?
Unajua sasa hivi jamii zetu, taasisi ya ndoa, unajua ndoa ni taasisi. Taasisi ya ndoa sasa hivi imeyumba sana. Ndoa nyingi unakuta zinavunjika, zina miaka miwili, miaka mitatu, wengine miezi tu michache. Kwa hiyo unakuta sasa hivi watu wengi kwenye ndoa wanaishi kwa kutokuaminiana sana, kwa sababu jicho linaonekana limejielekeza zaidi kwenye mali. Sasa kwenye mazingira hayo, kila mmoja anatafuta namna ya kwamba kesho hii ndoa ikivunjika, usalama wa mali zangu, usalama wa jasho langu ambalo naliwekeza unakaa vipi? Kwa hiyo nafikiri watu wengi wamefurahia kwa sababu wameona kama pengine kitakuwa ni kichaka kizuri na wao kukiiga, kwamba inavyotokea ana mali ili kuzilinda, kesho ndoa ikivunjika mali zake ziwe mikono salama ili aweze kutumia njia kama ambayo Ashraf ameitumia. Lakini naomba niwatahadharishe madhara ya hiyo, madhara yake unaweza ukafanikiwa ukajua umemdhulumu mwenzio, lakini kesho huyu mama akakugeuka akaamua kutapanya mali zako, hutakuwa na pa kukimbilia, kwa sababu ukienda baadaye ukafungua kesi ukasema ni za kwako, lazima utashindwa. Kuna kisa cha mzee mmoja ambaye yeye alikuwa anamiliki mali zake nyingi, lakini kutokana na mazingira yaliyokuwepo ya miaka ile kwenye utumishi wa serikali, mtu alikuwa haruhusiwi kumiliki mali nyingi, akajikuta ameandikisha jina la binti yake. Sasa walipokuja kugombana na mama yao, wameachana, binti yupo upande wa mama, alimruka baba yake. Kwa hiyo akasema hii mali ni ya kwangu, na ni kweli mahakamani ilivyokwenda, mahakama ikasema nyaraka za umiliki ni za binti, kwa hiyo mzee wewe huna chako hapa. Kwa hiyo akapoteza. Kwa hiyo hata hiyo unaweza kusema leo umemzidi mwenzi wako kwa kumwandikisha mama, lakini mama akikugeuka kesho, au mama ikitokea bahati mbaya akafariki, kwenye mirathi hawatasema bwana hii fulani alikuja akaweka hapa, watahesabu kwamba hizi ni mali za marehemu kwa sababu uthibitisho upo. Wewe utajikuta umekuwa mhanga, utalia na machozi yako yatakwenda na maji.
Yupi ni mtu sahihi, kwa kumalizia, mtu sahihi wa kumpa mali au mirathi yako, aidha baba, mama, mtoto au mke au ndugu?
Kwa maana ya mirathi sasa inategemea. Swala la mirathi ni pana. Kwa mfano, hilo inategemea pia mila, inategemea pia dini ya mtu. Kwa mfano kwenye Uislamu swala la mirathi mpatie nani, tayari kwenye Korani imeshaweka utaratibu, inajulikana kwamba wale wa kurithi wale na share yao wote inajulikana. Kama ni mtoto wa kike anajulikana atapata kiwango gani, wa kiume anapata mara mbili ya wa kike, mke ana kiwango chake ambacho kimetajwa, na uwezo kumuondoa wale wote ambao Korani inataka warithi. Lakini kwa watu wengine wa imani zingine na kwenye mila zingine inategemeana. Mtu anaweza kaamua labda kiwango fulani akampa mtu kutokana na mapenzi yake mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kaa na jibu la moja kwa moja, inategemeana zaidi mazingira ya na mila na vitu ambavyo vinamzunguka kila mtu ambaye anataka kutengeneza wosia hiyo.